Mpenzi mtazamaji, ni somo letu la 29. Mtu yeyote yule ambaye atafariki hali ya kuwa ana deni la Ramadhani, ni wajibu wa ndugu zake kumlipia deni hilo. Kwa nini? Kwa sababu ni deni ya Allah, na deni ya Allah ina haki zaidi kulipwa. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala أن امرأة جاءت إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقالت. Abdullah ibn Abbas anasema mwanamke mmoja siku moja alikuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na katika riwaya nyingine alikuwa ni kijana, hakuwa mwanamke. Akasema, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, inna ummi matat, hakika ya mama yangu mzazi amefariki, wa alaiha saumu shahrin, ili hali anadaiwa mwezi mzima wa Ramadhan. Afa asumu anha, je, ninatakiwa kumfungia? Je, nimfungie? Je, nimlipie? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, araaiti in kana ala ummiki dainun akunti qadihi, waonaje mama yako mzazi ingelikuwa anadaiwa deni ya mali na viumbe wenzake, je, ungemlipia? Akasema naam, ningemlipia. Mtume akamwambia, fadainullahi ahaqu an yuqda, basi kwa taarifa yako deni ya Allah inastahiki zaidi kulipwa. Somo letu la 29, deni ya Allah inastahiki zaidi kulipwa. E Allah, tusameh makosa yetu, tukubalie funga zetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.